Wasikilizaji hata watazamaji, karibu kufuata makala yetu siku ya leo. Kuanzia sasa, shirika la watembeza pikipiki jimboni Kivu Kaskazini limeingia katika ushirikiano wa huduma za afya na hospitali Yetu Kwetu iliyoko mjini Goma katika lengo la kuwawezesha kupata matibabu kwa urahisi. Mkataba huu umesainiwa hii Jumanne tarehe 28 Aprili 2026 katika ofisi ya CCMT. Kulingana naye Christophe Kazungu Sebihogo, koordineta jimboni wa shirika CCMT, ushirikiano huu utaweza kuwasaidia waendesha pikipiki wa Kivu Kaskazini kuendelea kiuchumi.
Wa kweli na atumike ile kazi imuvalie. Iko na mission fulani, anaweza huwa hata bei ya transport juu ya nini?
Ndio, kiini ni kuhusu santé ya wamotard, na ilikuwa kabisa jambo kubwa sana kwa kuwa tuliweza kupata partenaire ambao ni hopitali yetu kwetu.
Na kuonekana kuko
Alafu tulikuwa tukiwatangazia kwamba tumeweza kufungua, tumeweza kusigner partenariat na hopital mu cadre ya kukuwa na wapatia masoins.
de façon que kila mtu kazi imuweke sasa sawa.
Itafanyika kuko point mbalimbali ambayo tuliweza kuévoquer. Mnajua motard anakutana na shida mingi surtout mu wakati ya circulation, kuko maaccident za mingi zenye ziko nafanyika, non seulement accident, kuko maternité, kwa kuwa unajua mingi ya wamotard ambao wanatumika ni wa jeune, wako na wanamke na wanazaa, alafu ni prise en charge médicale ndani ya na ya, do, do, ya maternité, mais vile vile ya maaccident na zingine masoins mbalimbali.
Wale wanaume ba kule kwenye sitari wanasema ni wa jeune, waende unasikia.
Nikusema corporation ni moya, coordination ni moya. Hata motard akitoka Masisi anakuja pale watampokea, wa kutoka Lubero anafika pale watampokea, wa kutoka Nyiragongo vile vile, na hata ndani ya mji wa Goma. Nikisema ndani ya santé wanasema kuko kitu wanaita ticket modérateur. Ile ticket modérateur hatutaévoquer sana kwa kuwa ticket modérateur kwanza ni CCMT. Tumesigner ile partenariat. Nikisema motard halali, ule motard ambaye anajulikana na coordination atakuja anaonesha carte yake. Akishaona carte yake, tunaona ndani ya database ama mu base de données yetu tunaona ule motard kama kabisa iko enregistré. Par après tunampatia bon de soins. Ile bon de soins tenda na iprésenter pale, alafu anamtunza. Kama ni motard ambaye aliweza kulumia hataweza kufika hapa, anaweza kutumia hata membre wa familia yake, anakuja tu na numéro yake, tutaona mu base de données, tunampatia bon de soins bila tatizo yoyote. Ndio nikusema kuko maactes za mingi zenye tulitia ku 50%. Nikusema kama facture ni ya $20 ama ni ya $50, yeye analipa kipande na CCMT nalipa kipande. Nikusema 25 25. Kama kuko ma consultation hayo CCMT iligharamia itaikamata a 100%. Kama ni $5, CCMT nalipa a 100%. Ndiyo, hii ndio mwanzo, lakini kama vile unajua sisi tumeanza na hawa, lakini tutaendelea vile vile hata ndani ya ma territoire zingine, ma territoire mu intérieur sawa vile Rutshuru, Masisi, Lubero, hiyo fasi zote tutahakikisha kwamba tumeweza kutia hiyo partenariat yetu, tumeweza kusigner hata na mahôpitaux zingine za kule mu intérieur. Mais ndani ya mji wa Goma tumeweza kuongea na partenaire yetu gisi ataona gisi ya kuintensifier maactivités zake, anaweza akaongea na mahôpitaux zingine, alafu wanakuwa na collaboration na ata mettre en place ma ambulance ambazo zitakuwa nasaidia. Motard anaweza kuwa na bibi yake anapatwa na shida nyumbani, ni iko na mimba anapatwa na shida nyumbani, wataweka vile vile numéro ambao wanaweza kuita hiyo ambulance inafika kwake, nende na récupérer mgonjwa alafu nafikisha kwenye kituo.
Za kuzala anaona nyuma kingali wa jeune mungali nazala no mungali nazala ndio bwana
Ndiyo assurance ni kuwa kwanza hatukuenda tuulize kila motard unapenda tufungue, ni kusema ni initiative, na wakati yenyewe uko na initiative ni projet ambayo wamotard wanapasha embrasser.
hakuna mwenyewe wakataza me kutakuwa apande huko sepe.
Kama wanapenda idumu, wao ndio watapenda idumu. Kama wanapenda ianguke, ni wao ndio watapenda ianguke, na itakuwa ku défaveur yao, kwa kuwa hiyo contribution yao ya 1000 francs 1000 francs ni 1000 francs ambayo kama ni motard wa hapa inaweza saidia motard wa Lubero, ile 1000 francs inaweza saidia motard wa Masisi. Ni kusema umoja ni nguvu. Wao wakipenda tuendelee, tutaendelea na hata wataona kabisa kama maisha yao imebadilika.
Baadhi ya waendesha pikipiki wameonyesha kuridhishwa na mpango huu, huku wakilishukuru shirika lao CCMT kwa kufikiria maisha yao ya kila siku. Pia wamehamasisha wenzao kuheshimu caisse sociale, kuona kwamba imeanza kuonyesha matokeo mazuri.
Mi de ma part nasikia bien kama imetufanyizia vile ni bien juu ile effet unaweza pata ka accident inakusaidia mboni sawa. Kwanza mimi inaweza nisaidia gizi ni fasi ya matunzo, donc musanse yenye sa vile inaweza fanya ka accident wala sote nalumia, hata nisilumilie kazi, mimi nilumia tu gizi niko motard, niko na carte ya kimotard, nenda kule ali wanaweza nitunza juu niko membre déjà. Ile ni ya maana sana kwanza. Nini bamwa bagunduaka maana ya sociale juu abayakaona ile kituo ya afya, ndio inatumaka abayaka gundua ile maana ile sociale. Mais si une fois uko una confirme que unaona ile kituo ya afya sociale, personnellement mie nazilipaka na niko nazo, ni ya maana.
Namna gani?
Ni ya maana kama unajua yenye itatumika, kazi itafanya.
Vraiment nafurahia hii initiative na nafurahia chama AFC M23 kwa sababu mule gouvernement ya zamani hii kitu kama na hii ilikuwa na hayaonekanaka. Antuka nafurahia hii chama kwa sababu imetuletea maendeleo kwetu Goma. Antuka motard alikuwa anafanyaka ajali, anapata problème ye peke anaconsommer ile ye peke, lakini leo tunafurahi kwa sababu chama inakuwa inatuletea maendeleo kwetu Goma, inatuletea na sécurité na inatuonyesha kwamba sisi hapa motard tutasaidiana. Gisi tunawaza gisi itatusaidia, tunaona kwa anka bibi ya motard anagonjwa, bibi anapata na mimba, kama motard alikuwa na insuffisance inakuwa na msoutenir kumulipia matunzo. Ya pili, motard sana fanya accident inakuwa na mconsoler na musaidia kugharama.
Kwa président kuvenye amefanya, vraiment tunashukuru sana paske tulikuwa najua makoto yetu tutakufa bure. Mengi tumesikia tutaanza tunziwa, tunalipa na sie nusu, banatusaidia, banatufaciliter na sie kazi ya kimotard itakuwa sasa vile inaheshimika. Bon, personnellement ni vitu vyenye ni inahitajika juu nakutaba motard tuko watu wapato ndogo sana na tunafikia maproblèmes surtout za magonjwa zenye hatuna uwezo wa kujitosha ndani, na avec yenye président ametufanyia ni msaada kabisa ametufanyia. Kumie vraiment nasema merci sana, na tutajitahidi kupana ile mamille francs kabisa. Hapa inaonekana que tunaweza zipana na morale na tunajua tuko zipana kunini. Kumutu mwenye haiko nalipa sociale na mwana sitaka kuikwepa haiko bien. Alipe sociale parce que atajua maana sociale sasa atakuwa iko mu besoin. Et donc nous sommes tous obligés kukua sisi wote tulipe sociale, itatusaidia.
Ifahamike kwamba hatua hii inachukuliwa kama faraja kwa waendesha pikipiki wa Kivu Kaskazini, huku wakiamini kuwa upatikanaji wa huduma bora za afya utawapa nguvu mpya ya kuendelea na shughuli zao za kila siku.